Do you know that the Catholic wanachajishanga kuzika?
Mhm.
Kwa hiyo situation ya up and down, after saa announcement ishamekiwa and then the bodies were received.
Mhm. Mhm. Yeah.
Yeah, so that is when some things began to uncover.
Yeah.
Unaona, and then there were some, can I say, some requests or some will he left with the parents or
Mhm. Mhm. Yeah. Send off instructions.
yeah, with the siblings that when he passes there are particular things that he will follow.
Yeah. Mhm. Mhm.
Unaweza zistate hapo?
Yeah, so kuna yenye alikuwa amesema he should be buried within 72 hours without a casket and wrapped in simple sheets.
Aha. Yeah.
Yeah, ya pili alikuwa amesema to be buried behind his house at the exact place he had marked and Luo rituals to be observed.
Mm-hmm. Yeah. To the letter.
Alafu yeah, alafu ya tatu alikuwa amesema family not to be burdened with their necessary funeral expenses.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Of which ya tatu mi ndio naweza sisitiza sana hapo nayo.
Yeah, Luo rituals.
Ah, hiyo ya tatu, family not to be burdened with unnecessary funeral expense.
Yeah, but of course unajua kama Wajaka, unajua Wajaka na Waluhya matanga inakuanga very crucial hata kushinda harusi na vitu kaa hizo.
Aha. Mhm. Yeah. Yeah. Yeah.
Matanga na harusi tuseme tu generally zinakuanga important.
Mhm. Mhm. Yeah.
And then kuna starehe fulani na kuna nini, kuna starehe fulani na kuna other stuff wenye wa Kenya ama Wajaka wanatakanga kusikia.
Mhm. Mhm. Yeah. Mhm. Yeah.
Of course kuna ile planning, unapata mtu amekufa and then anazikwa after 2 weeks, 2.5 weeks.
Mhm. Yeah.
Hapo inapatianga watu leeway ya kwenda kula githeri, kukula, as in place mtu amekufa inakuwa ni kama sasa mtu ana form anaenda kuchill huko juu anajua at the end of the day atakula.
Mhm. I can bear witness to that because there was one particular one I attended.
Aha.
I think it was the first time nilikula smoked omena.
Mhm.
Ushaikula omena I don't know if it was smoked ama nini. Kuna vile tu ilikuwa imepigwa manini pale.
Ma?
Maupishi fulani pale hivyo mazee.
Oh, ni ile kuna fried yenye ina nyanya ni kama imekaushwa somewhere.
Mhm. Mhm. Yeah, kitu kaa hiyo by the way.
Yeah, so that hiyo is normal kwa Wajaka cause ni omena and then maybe kwa mfano hauna mafuta ya kupika na hauna ingredients mingi, you can just do that.
Yeah. Mhm. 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 Mhm.
But inahitajingi a technician. I remember I had a shosho who knew very, alikuwa anajua kukaranga omena mbaya sana.
Mhm.
Kwa alikuwa na procedure, ukiangalia unaona wanasema kuna ama online cooks wanasema kina Ombachi na ule dem.
Mhm. Yeah, yeah. Yeah. Mhm.
My shosho I think was one of them.
Mhm. Ni vile tu hiyo time hakukuwa na TikTok.
Kukuwa na TikTok ama TikTok for the elderly inafaa introduce cause itafika huko mbele si tuko kwa TikTok unakaa saa millennials mostly wako familiar sana na TikTok.
Maze. Yeah, yeah. Mm.
I think the Gen Z are
Yeah. Of course it's the Gen Z.
so kumaanisha huko mbele will be declared redundant
Mazee, si hatuelewi hizi vitu.
for using TikTok. So unaona kwa matanga ya Wajaka kuna kuwa na a lot of things that zina happen na kuna a lot of kimila, of which kwa part ya rituals, the Luo rituals to be observed kwa marriage, not kwa marriage, kwa burial ya the general.
Yeah. Mhm. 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 Yeah. Mhm. Mhm. Mhm.
I think that concludes maybe was wanasemanga mtu wa kimila, though ukisikia mtu wa kimila ina soundingi bad kwa masikio ya watu, but and then considering place alikuwa anatokea, unajua he was from Alego.
Yeah. Mhm. Especially Christians. Yeah. Mhm. Yeah.
Unajua Alego is always associated na watu wa kimila, like they follow the laws ama the traditions to the letter.
Yeah. Mhm. Mhm.
So and then kuna hii issue ya still on that, not burdened with the necessary funeral expenses.
Mhm.
I think, yeah, that makes sense because once a person amepass, I don't think, cause unapata kwa mfano the family they need money for them to bury their loved one, but unapata tena how the family sana ndio unapata to some extent wanalazimika kuchanga kugharamia vitu kama miziki, vitu kama kuna a lot of things, kubuy ng'ombe, kubuy sijui fish na nini ya watu kukuja, kubuy tent, unajua sijui catering na vitu kaa hizo.
Mhm. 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 Yeah. Yeah. Mhm. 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 Yeah. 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 Yeah.
Kuna a lot of things that was happen kidogo kidogo. And then nikukushtue, do you know that the Catholic wanachajishanga kuzika?
Mhm. Mhm. They do charge.
Yeah, they do charge cause that left me a bad mouth.
Oh, uh-huh.
Kuna matanga isha happen ocha kwetu and then I heard that the for the Catholic church wakuje kuzika, lazima familia itoe maybe 15K.
Uh-huh. Mhm. A certain amount.
Yeah, it was around 15K. So hiyo it was like is really that was a business, because I expect kama wewe umekuwa mshirika wangu and I'm a pastor ama I'm a priest, unajua, I expect to some extent the church will contribute, unaona?
Actually what they do, wanajiteteanga, wanasemaga, lazima uwekee mtu nini, mtumishi kakitu, mafuta ya gari. Unajua. So ukisikia tu mafuta ya gari, unajua sasa hapo ndo mshahara inaingia. Ama anasema unajua lazima umwangalie vizuri, unajua alikuwa na shughuli zingine. Akaona kwanza akuja shughulikie hii yako. After event unaona ameji excuse mapema.
Kwanza hii inakuanga language.
That's always the language.
Yeah, hii inakuanga language.
The money language, yeah.
Hata and then wakiamka kutoa ushuhuda ama kuongea, wanasemanga, "Ai, unajua kuna matanga ingine imehappen, nilikuwa niende mahali kwingine, but nimepitia hapa," ama unasikia after hapa nafaa niende kwingine, and then after hapo niende kwingine, unajua.
Yeah. Exactly. Yeah. It's a lie.
So of which mi kulingana na kwangu, I'm not against church maybe kuitisha do, but that's if mi ni mshirika wako na mtoto wangu amepass, I expect the support from the church, wanichangie, unajua, cause if naabudu kwa church fulani, kumaanisha I'm a member there, na maybe if there are small contributions maybe za church, sijui mambo na youth, sijui kujenga what na vitu kaa hizo, na contribute, maybe expect ikiwa hata ni yangu ya difficulties, just contribute na at least unisave, hata kama uta contribute 10K na need 50K, so ita save ama aje?
Yeah. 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 Exactly, yeah, sana.
Yeah, so kwa hiyo mambo na expenses, I agreed with him, and of course he cares for his family.
Yeah.
And then kuna hii story ya buried behind his house at exact place he had marked and Luo's rituals be observed. Of course, hiyo being buried behind the house at exact place, though kwa Jaka inafanyikanga.
Yeah.
Unaona, kwa mfano ukijenga, for a person that mwenye amejenga nyumba, mwenye amejenga boma, unajua kuna tofauti ya kujenga boma na kujenga nyumba.
Yeah.
Naweza jenga nyumba sasa kwa Wajaka, unaweza jenga nyumba ka boy, but umejenga kwa your dad, kwa boma ya babako, unaona? So
So ni kujenga nyumba ama ni boma?
hiyo ni kujenga nyumba, but kujenga boma ni uko na boma yako as a man, umetoka kwa babako, umetengeneza boma yako yenye iko separate kabisa, the outside.
Okay. Okay. Another Outside. Okay.
Yeah, so kwa Wajaka of course wanazikanga nyuma ya nyuma ya, not nyuma ya boma, nyuma ya nyumba.
Boma. Nyumba. Okay.
Una understand? So wanazikanga nyuma ya nyumba and then kuna point amemark. Of course kwa Wajaka lazima umark kama boma ni yako, you have authority kusema that I'm supposed to be buried here, but you can't, kuna things you can't do.
Yeah. Yeah.
Una understand? Tuseme kwa mfano wewe ni mwanaume na umeoa, not uko na watoto maboi, huwezi enda upoint nyuma ya nyumba ya mtoto wako kijana useme utazikwa hapo.
Yeah. Okay.
That's against,
It has to be your house.
yeah, that's just behind your house. And pia kama mtoto wako boy amepass na mko na boma, inafaa mtoto wako boy akipass anazikwa nyuma ya nyumba yako weka babake.
Okay.
That's always traditions za Wajaka. Kwa Kikuyu kuna kuanga na specific nini?
Aha. In our tribe naonaga msee akizikwa at least like 20 30 meters from the house. So unapata as in mbali kidogo, isikuwe karibu sana na nini, na boma.
Okay. Purpose yeye ni, oh, so si ndani ya boma.
Aha. Okay, iko of course iko within the compound but at a distance.
Aha. Okay.
Najua kwetu naonaga watu kuna vile wana juu huko ushago watu wanakuwaga na kaoga fulani karibu na mahali mtu amezikwa hapo kwa nini. So unapataga watu sijui huwa kama ni kitu nini, juu niliona kwa tribes zingine kaa hiyo pande ya Wajaka naonaga ati mtu anazikwa nyuma ya nyumba.
Nyuma ya nyumba immediately, like ni kama hata unapata hata kama si unaweza pata hata 1 meter depending, ina depend hapo hapo, ina depend na unajua ukijenga nyumba, fence ina depend na distance ya fence from the house.
Yeah, like a meter.
So of which unapata, kusema kwa mfano fence kumekaribia nyumba, unaweza pata atazikwa hata kumlango ni kama nyuma ya nyumba kwenyewe, hata partly hiyo veranda ya nyumba inaweza kubomolewa nyumba.
You know, I was even astonished to see that juzi kwa Kikuyu unapataga juu kwa compound unapata kuna nyumba imejengwa, Alafu kuna labda tu footpaths, alafu kuna saa penye wameanza kupanda. Juu of course wanapandanga mahindi na mambosho and all that. So unapata mtu anazikangwa penye umeanza kupanda, ndo unazikwa hapo. And then with time, there was a time tulikuwa na have hiyo conversation, unapata with time unapata wanakujanga wanapanda ndizi hapo juu. So ndio tulikuwa tuna discuss earlier kama huko kwenye wanafanya kitu kaa hiyo.
Ah, mambo ya ndizi naye sijaisikia.
Wanapanda ndizi, wengine wanapata wanapanda tu. Actually kuna ingine within a, of course the moment hiyo cross, ni cross ama iko na jina gani ingine?
Yeah, cross tu.
Hiyo ni kango hapo juu iko na jina and all that. Sema if it was wooden, ikishakulwa iishe.
Na mchwa.
Yeah. Unapata wengine huendelea tu kupanda mahindi tu hapo kwa kawaida.
Of course hata mimi nimeona kwetu kuna hizo area yetu pia nimeona kuna wengine wanapanda mahindi juu ya wengine. Of course there are people that don't mind that upande. It's not always a big deal. Na ina depend na familia. Unajua kuna, and then kuna hii pia kuweka tombstone ama hiyo mawe ya kaburi. Kuna watu wapendi na kuna watu wanapenda. Kuna watu wanakuanga na excuse like unapata mtu anaacha will anasema, "Mi nikizikwa msiniwekee mawe, mtakuwa mnanifinya." Unaona? So I don't know, like ukisha pass court feel unafinywa ama something, but inakuanga serious such that ukiignore au mtaipata peace. Unajua hiyo wanasemanga ati theory ati oh, mnatembea na mashetani, unapata ndoto mbaya.
Will be a bad omen.
Ikwangi kwa Wajaka na Waluhya basically, kwa sababu naweza speak of what I've heard and yeah, so watu wengi wanasema ukiignore it won't, huwezi pata amani.
Actually, I think it's in all communities. Ukipata, if you don't respect the wishes of the dying, of course you'll have to meet a bad omen. So actually watu wenye wanakwaga fortunate enough kuwa close kuwa mse ana pass, labda in the hospital ama wherever. Hiyo last words mazee inabidingi umesikiza makini sana juu huwezi taka kwenda contrary.
Iheshimiwe.
Yeah, mazee.
Yeah, so kuna hiyo story ya tombstone pia. And then kuna watu wengine wa mind. I guess pia kuna wengine watakanga kwa keep hiyo, naitwa aje, hiyo memory ama hiyo tombstone, ndio at least wajukuu wakikam in the picture ama watu vitukuu wanaonyesha, wanasema, "This where your great grandfather was buried." Unaona, kuna watu wengine maybe wanaona pressure hiyo, but me, my personal opinion, I've never liked that, 'cause tuseme kwa mfano your loved one amepass, you'll know by heart mahali amezikwa.
Of course.
You will never forget, you understand? And yeah, so tuseme kwa mfano, unajua tunaonanga ni bad picture, especially unapata kwa boma kuna a lot of people wamekufa.
It's a scar, of course.
Kama juzi kwa news tuliona seven people walipass from the same family.
From a family.
So unaona kama hiyo kani boma moja, unaona tombstone all over.
Seven tombstones.
Yeah, so ina make the boma inakaa more of a kaburini ama cemetery more than a boma, unajua.
Especially these days vile mashamba pia zimepungua. So you can imagine mazee, hata jipee 50 ama, yeah, 50 years from now. Unaweza, of course watu siku hizi anytime it can be your time. So imagine 50, 60, 70 years from now. Sio boma itakuwa ishaja na tombstones, hata mtakosa mahali paka makupanda, yeah.
Mahali pa Of course kuna ile unaona kwa Wajaka kuna time fulani imaanishangi hiyo boma itakuwa boma milele. Inakuanga somewhat a temporary nini ya kuwa hold. 'Cause seme kwa mfano, for example, my great grandfather, najuanga tu mahali boma ilikuanga, but there are no longer houses there. Unaona? So kuna kitu inaitwa gunda. Gunda kwa Kijaka ni boma isha, mwenye boma amepass. Tuseme kwa mfano your grandfather, hiyo ni boma yake, and then your father, babako, maybe babako na mauncles zako ama brothers wa babako ametoka, wameenda kujenga, na hiyo boma baba amebaki ama na mama amebaki, alafu amepass wote, hiyo boma inakuanga gunda. And then there is some instructions, maybe we can discuss later about that. Kuna tuseme for example mambo na kuinherit land, because that land still belongs to the family. So unapata kuna kwa Wajaka wanaekanga last born brother ama last born son, ndio hiyo boma inabaki kama land yake. So yeye ndiye atakuwa able kuquote ama kujua atafanya nini na hiyo land. Unaona? Kama atauza, of which haikuangi vizuri sana kuuza gunda, ama atapanda, ama yeye atajua, 'cause that's like in quote ni kaa boma yake.
Hata tuseme kwa mfano wengine ndugu zake wakitoka waende wajenge, na unapata anaweza is free kuishi hapo milele. Si lazima ajenge ama something. I don't know if you are a Luo, you can correct me if I'm wrong. Ama kama you're a Luo from another country ama another, especially another place in Kenya, you can correct me so that we educate each other. Unajua, I'm not a Mr. Know It All. Yeah, so kuna from that bado kuna, of course, burial within 72 hours. I think it made sense, 'cause kuna watu wana extend kukaa na mwili na vitu kaa hizo. It always, I think most of the people ama most of Luos ama most of the people generally wanakanga na mwili kwa sababu kuna hii time mtu amepass na hamna pesa. Mtafanya nini? Mtachanga do kwanza.
Yeah, as you are raising money, yeah.
Yeah, mraise money, maharambee hapa na pale. Yeah, and then maybe kuna sibling ama kuna son na ama relative anaishi mbali, inawapatia hiyo time ya kujipanga.
Watu wa diaspora.
Yeah, diaspora wakuje na nini. Kama unaishi Nairobi, unaenda uende Busia na kupatia time ya kutafuta fare kama ni hustler, juu fare ni almost 5K. Yeah, so I think hiyo bado these instructions made me think during the olden times, maybe among our communities, was there a window for a person to make his demands on how he's supposed ama on how things are supposed to be done when he's away? Do you think so?
I think back in the days, mostly it wasn't on what needs to be done on the body. I think mostly it was sana sana ilikuwa kwa what they need to do after that.
Or mambo na inheritance.
Yeah, inheritance, responsibilities. This son should start doing this ama should stop doing this. Unajua? Na maybe unapata ama responsibilities. Pata mzae yeah, kitu kaa hiyo. Sidhani kama walikuwa wanapeana nini chenye itafanyika na mwili. Rather they were just giving out responsibilities, what needs to be done and what not to be done. Needs not to be done.
I guess hiyo nini, they borrowed so much from wazungu, 'cause wazungu wanakuanga na hiyo like, after I'm dead, I'm gone, please cremate my body, please. And I guess hiyo pia ina interfere na a lot of our beliefs as Africans, 'cause unapata kuna hii desire ya watu wamekuja, unaona mambo na cremation wasn't African as such.
Yeah, it wasn't our thing.
Yeah, so unapata ukiambia mamako, "I want to be cremated after that," unamweka kwa ama your mamako ama your relatives, utaweka kwa situation ya society hajazoea hii. Unajua, hata apart from maybe you may be comfortable as the nuclear family, but the society will judge you. Of course we say that usiangalie kitu mtu atasema, but after all kuna watu huongea wanasema, "Ah, wala anachomanga watu wakishakufa," vitu kaa hizo.
I think it's since we stopped identifying with our traditions, ndio sasa tulianza kuborrow from these foreign nini practices. So unapata juu unapata huko baki huko ushago ndani in the countryside, kuna watu hata wajui kuna watu mtu akikufa anaweza choma, so anaisikia for the first time. Of course ukisikia hiyo kitu kaa hiyo for the first time utakuwa like, hiyo kitu ina sound so out of place, out of yani hata atakuwa tu amazed, unaona. Hata wengine watashindwa tutafanya nini na hiyo jivu. Tunaonanga wazungu wengine wanaenda wanaitupa kwa ocean, wengine wanaweka kwa nyumba, wanahanga tu nayo hapo. There was this nini, tulikuwa wadogo tulikuwa tunashinda, tulikuwa tunaambiwa ama tulikuwa tuna believe because mostly ni Wahindi hupenda kucrematiwa ama ni akina nani.
And that culture came from India. Yeah, and then it spread to other, yeah.
So tulikuwa tunasemaga ati the moment you are cremated, ati hiyo ashes zako zilikuwa zinawekwa mahali kwa ukuta, kwa nini, kwa nyumba. Alafu siku moja ati mtu, someone close to you, atakuita jina yako, alafu hiyo jivu itaanguka kutoka kwa ukuta. So yani kulikuwa tu na auto tu beliefs twingine Yeah, ziko, but unajua tu tulikuwa na akili tu za watu wengi.
Zenye ziko.
So imagine huyo mtu ushago wenye hawajazoea vitu kaa hizo cremation, wewe ulisema kwa wili unataka kuwa cremated, labda kustate hiyo nini yako itapelekwa wapi? You I don't believe kuna kaka kanini kaitangwa ni tombstone ako kajar kenye unaletewa nako kwa nini.
Ah, kajaya.
So imagine umeletewa watu wa kwenye wameletwa sasa hiyo ako kajar na hiyo nini yako, what do they do with it?
Kusema what should I, kuna tuki digress kiasi, kuna, I don't remember the movie exactly.
Don't know if it was a skit ama a movie. I think it was a skit by kama si Anwar. Yeah. So you know the Anwar.
Yeah, no, the comedian.
Kuna ingine alikuwa anasema like I don't know, kuna involve mtu kulick kuku nini kuchukua nini, I don't know if kama ilikuwa glucose ama something, alikuwa analamba labda, "That's my grandmother you are."
You looked
I don't remember the exact, but that was the unajua kwa
Was it a skit ama it was a movie? Ama I'm confusing it with a certain movie.
I don't know, I don't remember well. But maybe my memory is nini on that. But of course, and then before tukiendelea, tukidigress further, bado kuna, I saw a video on Facebook. I think it was around India, not India, kama si Thailand, is one of those countries zenye I think Nepal, yeah, Nepal, where if the dead passes on, unachukua the dead, unapata wanawekwa place ingine, wanakuanga tu wamechill hapa, ama unapata wengine wanaishi nao kwa nyumba. So every morning ni kuwapaka tu mafuta, kufanyia makeup, kuambia, "Hi, how are you, how are you doing?" Unajua, it's like ni kama wako Mko na yeye hapo, though mko kwa sanduku.
Yeah, mko tu.
I found that to be weird.
Oh, hiyo yenye niliona yenye inakaa something similar to that ni yenye they have a special day yenye wanaenda wanakufukua.
Yeah, it's that.
Yeah, wanakufukua, so unapata hiyo siku mna chill tu nayo, mna chill tu na skeleton yake hapo kando. Wow, okay, ni traditions.
But traditions zingine ni crazy, I think.
Eh, mazee.
I think bado kuna, naweza sema ni kaa kuna importance of that. Unajua, kama sisi wa Afrika ama we African children were, the way we were brought up, we were brought up kuogopa maiti. And then kuna tu ile fear, unajua, ile death is so, unajua, is so, ukisikia to the word death unafeel kuna ile chills na So unapata like vitu kaa hizo.
So hivyo le.
We kwa mfano wewe unaweza fanya body viewing maybe for a person maybe you don't know personally?
Aha. Labda kitambo singefanya, but at this point I think no, yeah, I will do anything.
To what extent, as in extent ya such that kaa ni mtu mjui ama tuseme kwa mfano beshte yako amekutaga along kwa mazishi fulani yenye huyo jamaa amepasa alikuwa beshte yake tu, but yako rafiki yako, but haukuwa unamjua, ulikuwa unamjuanga tu, ah, ule Devi anakuanga tu, lakini si maarif. Unaweza?
Yeah, I can view the body. Siwezi kuwa na hizo chills.
Me, I think there is just further that I can reach. Me, I think for a family member is not bad, a friend is not bad, but someone that I didn't know personally, it's very hard. I don't know. Unaona, kwa mfano kama ni sister ya beshte yangu na tuko tumezoeana, no.
Actually, it's true because sisi wa Afrika tunakuanga nako ka notion that if you are related na a dead body, it's like you are relating yourself with an evil spirit, to an extent that ati tunaaminingi ati wale wasiofanya kazi in mortuaries, they smoke bhang, sijui wanakuanga na shida za kiakili, sijui nini. Yani you have taken it that far. Yani hao wasi wanaitwa mamorticians ama
Morticians, si kuna tu kuna hii word inaitwa undertaker.
Exactly. So unaona hata the word undertaker ikikuja tu kwa kichwa yako, nini inakuja hata Kitu kingine tu mbaya, sijui nini, unaona?
Dead. Ding.
Yeah, ama ni ule undertaker wa reso.
Yeah, so kuna hii nini, kuna interview nilikuwa na watch ya Radio Jambo. There was a lady alikuwa anasema na wako mochari. Apart from yeye, kuna TikToker fulani anaongelanga tu mambo na death, sijui mambo na mochari. She's a mortuary attendant. Alikuwa anasema like hata ukimwangalia, hata si mambo na kusema venye ukimwangalia, we can't, ukimeet naye kwa barabara, you can't suspect anakuwa mochari.
You can't tell, yeah.
Unajua kitambo I used to, venye umesema, kulikuwa na hiyo notion ya unaweka mtu anao kwa mochari that ni mtu anakaa ugly, ni sura tu fulani personal, Yeah, anavuta bangi, is a mentally challenged person, vitu kaa hizo.
Anavuta bangi.
But of late I think, and then the TikToker, kuna ways zenye alikuwa na ama venye alikuwa na explain things. Unajua the way alikuwa na nini, kuna ile fear ilikuwa inatoka watu at the end of the day, unajua. And then ile stories watu wanashare kwa comment, wanasema ati when my mother, my dad, nini, alikuwa kwa mortuary, such and such a thing na vitu kaa hizo. Yeah, so inafanya mtu Hiyo fear ya death na kutoka, unajua, pia kuinteract na the dead, Especially ushaikuwa kwa mochari?
The dead. Yeah, I've been there, I think twice, two times.
Yeah, so kuna hiyo mamnini. Yeah, and then tukienda kwa point ingine bado, I don't know kama body wrap to be wrapped in simple sheets. I think kitambo, I think was when you're practice kitu kama similar to that, Muslims, they don't bury, they don't use casket in any way. Unaona hata hiyo body thing, mtu anabebwa na masanduku. When I was in high school, our agriculture teacher alipass na alikuwa Muslim.
Teacher, A Muslim, huh?
Yeah, so yeah, the funeral was kinda different because it was like nasemaje?
You are not used to such a setting.
Yeah, it was a cocktail between Christian na Muslim, kwa sababu his parents were Christians and I was converted to Islam, unajua.
Muslim,
So we saw the whole process. Kuna time hata alileta body thing tukiwa shule na aliwrapiwa na mkeka literally. Hakukuwa na any moment ulipatana na nini, na jeneza. And then time ya mazishi alizikwa kama amewrapiwa na
Na white sheet.
Na white sheet na kitu kaa hiyo. So I guess hapa aliborrow more of Islam, of which bado I can't say it's Islam, because during our olden days, do you think kulikuwa na casket?
Ah, back in the days, way even before wazungu hata wakuje, according to what you hear from his story. Sijui mbona waliitaga history.
It's not her story.
No, why not her story? So tulikuwa tunaambiwa the bodies used to be thrown in the bushes hivyo tu for the wild animals to do their thing. Me from my point of view, from someone who was so capitalist, alikuwa so much into capitalism. Juu siku hizi mazee unaweza sikia there is a casket of 200,000, 500,000, a golden casket.
Una make my profit.
Mazee, so history ya caskets, I think it's all about dough, no, it's all about the money. So what I think huo late CDF ni kama hakuwa anataka hiyo pressure na familia yake. Juu of course pia I think hakuwa anataka familia yake akuwa na hiyo pressure ati hiyo we need to get such a casket, we need to get ya bei fulani, unajua.
So
Hakutaka kuachia hizo ma stress.
So I think hiyo nini, hiyo ya kuenda kuacha bodies, it was very barbaric.
Back in the days.
Yeah, and I guess maybe I can't blame them. Back in the days things were very, naitwangoje, kuna hii word, nimesahau na English is not my thing. Yes, there's this word, as in kulikuwa na unyama, unajua. The world back then was harsh, even to animals, to human beings, because kulikuwa na a lot of wars, watu walikuwa wanapigana left, right and center. So I can't really blame the people from the past, unajua. But
But lakini mi naona ilikuwa tu sawa juu back then of course population haikuwa, watu hawakuwa wengi vile, na considering place kama in Africa there were literally bushes almost everywhere. Nakumbuka there was a time I was having a conversation with my grandfather. So place yenye tunaishi saa hii, alikuwa ananiambia ilikuwa tu fore, hata ungeweza kupita, na ukimanage kupita hiyo place ulikuwa unapatana na simba, unapatana na hyena. So niko like, simba, na nikijaribu compare ku reason the nearest game park yenye iko karibu na huko kwa kwetu is a lot of kilometers far away, unaona. Hivyo, I think back then of course venye hakukuwa na watu wengi na wanyama kwa kila mahali, mbona ujisumbue na mwili, si mtu akinini na
By the way, that makes sense.
unaona.
Ina makes
So quick question, if I may ask, ungekuwa na hiyo option ya ungetaka kuzaliwa before hizo pre-colonial ama sahi kuna technology and all that, ungechagua gani?
I mi eri saizi.
Mimi ningependa kuchagua hiyo time kwanza, hiyo time yenye watu walikuwa wanavaa hides, hiyo time watu walikuwa wanatembea ndevu, ningechagua.
Ah, wewe unajua kwa nini ya saizi?
Aha.
Unajua the world saizi ni tofauti. The world saizi, hata kama wanasema the world is not safe, nowadays more safer compared na kitambo. Unajua kitambo, apart from the enemy wanting your wife ama your cow, kulikuwa bado na malaria, kuna nini, unajua environment, you are trying to discover things, kukula maybe nyama na you're eating raw meat na vitu kaa hizo.
But
And then there is this fact that in the olden days the life expectancy was maybe 25 ama 30 years kwa sababu ya hizo, a lot of those factors, diseases, na wacha tuweke in form of social studies, factors affecting sijui nini, the growth of human being back then.
Mortality was it Yeah.
Mortality rate, yeah, mortality rate niyo mambo na I think there were more factors walikuwa nafanya mtu maybe ndio upate mtu amegrow at old age, it was bahati.
But mi vile nakwanga na trust issues, most of the history siamini. Of course back then they used to have ways on venye watacope na life, unaona?
How to Maneuver through.
Yeah. So of course they had their ways, na most of those ways I think zilitupiliwa mbali na hizi these modern ways, unaona? And maybe most of those more nini, hizo vitu za kitambo zenye walikuwa wanafanya kucope, maybe zilikuwa better than za siku hizi, unaona? Kama wale wasee wanaishi huko kwa Brazil, huko kwa mafore huko in the, what is it called, hiyo basin fulani kwa huko Brazil, Amazon.
Yeah, wenye wanaishi kwa life nini, like lifestyle yao.
They have never seen civilization. Wanaonanga watu na makamera huko amevaa nguo anaenda kuwashikashika ni kama anyways.
So nini ni interesting sana.
A lot, yeah.
And then kuona watu bado wame embrace vitu kaa hizo, wame distance themselves from the civilization, wanaendelea tu, wako old, wako bado wako stone age na wako comfortable naye.
Yeah, manze.
I think that's very interesting to need that. And I also, there's a time the people, especially wazungu, walikuwa wanajaribu kuwa rich, but they were encountered with a lot of force. I think if there kuna Brazil na kuna India, one of those countries yenye walijaribu walipata force hapo yenye ikabidi wameretreat wakaenda tu shughuli zao.
Yeah, even there was another island. Which island it was? Hakuna msee yote from the civilized world ashaienda huko. So the first people kuenda huko from this civilized world wakapatana so nao hawa wasee wa kitambo sasa nasikia walipigwa mishale mbaya.
Yeah, kaambiwa "Rudi kwa mama yako."
Mazee.